Niwapongeze kwa uamuzi mliofanya wa kutengeneza kitu kama hiki mahali hapa. Nakumbuka Mheshimiwa Diwani ulikuja kuleta proposal, mbunge akaleta proposal, na sisi kama chama tukaridhia kwamba hebu hapo nendeni mkatengeneze ili wananchi waendelee kupata huduma. Nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo anaendelea kuihudumia Ilemela. Nikupongeze mbunge kwa namna ambavyo miradi hii mingi inaendelea kuonekana katika wilaya yetu. Lakini pia diwani wetu wa kata hii ya Kiseke, nitoe wito, tutembeeni kwenye uhalisia. Kama mbunge afanyi kazi, tutamwambia mbunge ufanyi kazi, na wananchi wataona kweli, na sisi chama tunamsukuma afanye kazi. Lakini kama mbunge anafanya kazi, tuambie watu mbunge anafanya kazi, na huyo ndio tunamtaka mbunge anayefanya kazi. Wananchi wanataka kazi, wanataka hawataki mambo ya fitina na uongo uongo. Na sisi kama chama tuko imara sana, tunataka viongozi wanaofanya kazi. Angeline tunampenda kwa sababu ya kazi, madiwani tunawapenda kwa sababu ya kazi. Leo tuko hapa kupokea shule hii, tunaangalia maendeleo yanayoendelea hapa. Kwa nini tusiwapongeze? Lakini wanafiki wanatoka wanasema hamna kitu. Lakini sisi tulisema hatuna haja ya kubishana na watu. Sisi kazi yetu tunaangalia kazi. Nikupongeze mbunge, endelea kuchapa kazi. Chama tuko na wewe, tunasimama na wewe kwa kazi nzuri unazozifanya.
Uwepo wa majengo haya ni dhamira njema ya Mheshimiwa Rais ambaye aliona kilio cha Watanzania katika swala zima la mbanano katika shule zetu, ukaaji ambao hauko sawa, resho ya watoto katika darasa kupita kile kiwango kinachotakiwa. Kwa aliona ni vyema tukapata shule zingine mpya. Tumepata shule mpya tatu katika jimbo letu la Ilemela, ikiwepo hii hapa, haijapewa jina, sijui ndio itakuwa Kiseke, haijapewa jina nadhani, lakini kwa sababu iko kata ya Kiseke, mimi naomba niseme ni shule ya Kiseke Sekondari, mkibadili jina ni nyinyi wenyewe. Lakini tunayo shule ya Busenga ambako nao ni shule mpya na majengo yake ni kama hapa, na tuna shule nyingine Kahama. Shule zote hizi mpya zimeingia kipindi hiki kuanzia Januari 2023 mpaka sasa tuna shule mpya tatu ndani ya jimbo la Ilemela. Naomba tumpigie makofi sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Pesa iliyoletwa hapa milioni 584 laki mbili na themanini na 28 sio pesa kidogo. Ni pesa ambayo imeletwa purposely kwa ajili ya majengo, kwa ajili ya shule na ukamilifu wake. Rai yangu kwa wajenzi ambao wako hapa, natambua tumetumia local fund, lakini niwapongeze kwa sababu hata unapoangalia ile kazi inaonekana ni kazi ya viwango. Kwa hiyo nimpongeze Engineer Maloba ambaye amekuwa akisimamia kazi hii. Changamoto ambayo naiona katika haya, na nimeongea wakati nakagua, bado mpangilio wa kutumia ardhi zetu haujawa mzuri. Ardhi tunaiona ni kubwa, lakini sio kubwa kihivyo. Hapa sasa hivi mna watu 38,000. Na tumekuwa na tendency mbaya kwamba mali ya umma wakati mwingine tunaassume tu kwamba usalama upo, lakini mwisho wa siku watu wanaingia katika maeneo ya shule, alafu tunaanza kuwa na kesi zisizo na sababu. Na shauri sana katika hili, bahati nzuri kwa sababu nitakuwepo kwa muda mrefu sasa, tutakuwa pamoja. Na shauri mkurugenzi, nataka kuona hati ya shule zote mpya ambazo zimejengwa sasa zinapatikana ili tuwe na uhakika na usalama wa miliki ya mali ya umma. Hiyo ndiyo rai yangu ya kwanza katika hiyo. Ya pili, kwenye landscaping, naomba upandaji wa miti hapa. Tuko sasa kwenye msimu wa mvua, na mvua tumeambiwa kutakuwa na mvua kubwa ambazo pengine zinaweza kuleta, zitapelekea kwenye El Nino. Tuombe Mungu hayo yasitukute, lakini kubwa tufanye maandalizi mazuri ya kuweka mandhari mazuri hapa kwa kupanda miti ambayo itazuia mmomonyoko wa udongo. Tunahitaji kuongeza shule za kidato cha kwanza na cha sita. Kwa hiyo nikuombe mkurugenzi, endeleza mazungumzo na PSSF, lile eneo ambalo walikuwa nasema milioni 472, tuone namna bora ya kuongea nao ili baadaye tuweze kujenga shule ya A level pale ambayo itapunguza pia msongamano katika shule zetu ambazo tuko nazo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika haya ambayo nimeyazungumza baada ya kuwa tumekagua, niseme tu kwa kumalizia, ninawapongeza sana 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 kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mmeifanya.
Mheshimiwa Rais kwa kuona umuhimu wa kutuongezea shule ya pili ya sekondari kwenye kata yetu hii ya Kiseke.
Yenye thamani ya milioni 580 na pesa. Kishie salamu hizo, tunamshukuru sana na Mwenyezi Mungu amtie nguvu pale tu tutakapohitaji tena maendeleo mengine. Wewe naamini utatushika mkono na kufikisha salamu hizo kuweza kuleta mradi mwingine.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.